Hey, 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 hey.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni tena tuendelee kuangalia nafahatu Ramadhania, kwa maana ya mazuri yaliyomo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeona mengi na tutasikia mengi biidhnillahi tabaraka wa taala. Miongoni mwa hayo, katika darasa yetu iliyotangulia tuliona Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuhimiza kuwa ni wenye kufanya ibada zaidi na zaidi, haswa kiamu leili kwa mfano. Kiamu leili, yani maana kisimamo cha usiku cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, alikuwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mwenye kuswali, na wakad kana daabu nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabi, walikuwa wanajibidiisha wakidumu katika ibada hii ya tarawehe katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, mpaka Mama Aisha radhiallahu anha anasema, la tadaa qiyamul layli, msiache kusimama kisimamo cha usiku, fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwani hakika ya mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, kana la yadaahu, alikuwa haachi kusimama kisimamo cha usiku. Wa kana idha maridha au kasala salla qa'idan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa mgonjwa au anajisikia uvivu, amechoka siku hiyo, basi anaswali hali ya kuwa amekaa chini. Hivi ndivyo inavyotakiwa ndani ya Ramadhani, ni kisimamo cha tarawih. Lakini ukisikia qiyamul layli hakina maana tu mwezi wa Ramadhani. Kama ambavyo tunataka tuzinduane kwamba kisimamo cha usiku maana yake kinakusudiwa hata na miezi mingine. Miezi mingine hali kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hadithi hii inafanya kazi katika vipindi vyote hivyo. Kwa hiyo inapokuwa nje ya Ramadhani hali kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama kitu kinachoitwa qiyamul layli, na katika Ramadhani ilikuwa tu inabadilika jina inaitwa tarawih, kwa maana ni kisimamo cha kufanya istiraha. Maana yake walikuwa wakiswali rakaa mbili alafu wanapumzika. Wanapumzika kwa kufanya adhkari, kuleta dhikri mbalimbali, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wanasimama tena kwa kufanya istiraha, ndio ikaitwa tarawih. Lakini qiyamul layli hii ni jina katika miezi mingine. Kwa hiyo baada ya swala ya Isha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama usiku na kufanya ibada, na zimekuja katika hadithi mbalimbali kwamba Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika ya Allah mtukufu anashuka katika usiku wa mwisho, thuluthul akhiri min al-layli, kwa maana usiku wa mwisho wa siku, yani ule usiku wa karibia na alfajiri, kwa maana ya kwamba usiku ukigawanya masaa 12 yale ya usiku ukiyagawanya mara tatu, basi ule usiku tunaweza tukasema kuanzia saa 9 katika majira yetu, yani kila wakati, kila sehemu na watu na majira yao. Kwa hiyo ikifika kuanzia saa 9 Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasimama anaanza kufanya ibada zake mpaka inapokaribia alfajiri, basi anatulia, anamaliza kwa witri, alafu anapumzika kidogo. Ikiadhiniwa adhana ya alfajiri, anaingia kwa ajili ya kuswali kablia. Anaswali rakaa mbili za kabla ya swala ya alfajiri, kisha baada ya hapo anasimamishwa swala, anaswali swala ya alfajiri. Akimaliza kuswali swala ya alfajiri, anafanya adhkari, anabakia msikitini kama hana shughuli ya kumfanya kutoka msikitini mpaka jua likichomoza, anarudi nyumbani au anaswali tena dhuha, kwa maana tena ni suna za mchana hizo. Kwa hivyo ni kipindi vile vile cha ndani ya Ramadhani, inabadilika tu jina. Kwa hiyo mtu anaweza akaswali hivi na usiku tena akaswali, lakini wanachuoni wanasema inatosheleza kwamba mtu akishaswali tarawehe rakaa zake hizo 8 zilizothibiti sahihi kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na rakaa zake 3 za witri, basi anaweza akapumzika. Akiamka usiku anaweza akakithirisha katika kusoma Qur'ani, kama ambavyo tutakuja kuona katika maudhui yetu ijayo kwamba nini cha kufanya katika masiku haya vile vile ni katika kule kusoma Qur'an. Anasema wakana Umar bin al-Khattab, huyu sahaba al-jalil, alikuwa yeye radhiallahu anhu yusalli min al-layli ma shaa, usiku kiasi anachoweza, hata idha kana nisfu al-layli, mpaka inapokuwa katika nusu ya usiku, aikadha ahla, anawaamsha watu wake lisala, kwa ajili ya kuswali. Thumma yaqulu lahum, kisha anawaambia as-sala as-sala, kama amkeni kwa ajili ya swala, amkeni kwa ajili ya swala. Wayatlu hadhihi al-aya, na wanasomea aya hii, waamuru ahlaka bis-salah wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Kwa maana waamuru ahlaka, waamrishe familia yako, watu wako wa nyumbani, bisala, wastabir alaiha, Na ifanyie subira, kuwa ni mwenye kutulia, maana jilazimishe kwa ibada hiyo ya usiku. La nas'aluka rizqan, Muhammad hatukuombi sisi utuletee riziki, wala mtu yoyote hatumuombi atuletee riziki. Nahnu naruzukuk, sisi tunakuruzuku wewe Muhammad, au wewe muumini tunakuruzuku wewe. Wala aqibatu littaqwa, na mwisho mzuri ni kwa ule uchamungu, kwamba mja wa Allah anatakikana awe katika kujibidisha na waamshe watu wake, kwa maana ya kwamba usiku ule anapoamka mtu au anapokwenda kufanya ibada katika mwezi huu wa Ramadhani, kwa mfano sasa, kwa ajili ya kusali tarawehe, anaweza kuwachukua na familia yake wakaenda msikitini. Na kina mama nao wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiwazuie kuingia msikitini kwa ajili ya kufanya ibada, hata kama zitakuwa ni za faradhi, ingawa kuswali kwao nyumbani ni mimbabi aula zaidi. Kwa hiyo ni vizuri wakaswalia majumbani wao, lakini anasema Mtume msiwazuie kuja misikitini. Kwa hiyo wanapokuja msikitini na ibada kama vile ya tarawehe, basi waje na wafanye ibada hii ya tarawehe vizuri na waswali kwa khushui, sio kama ambavyo kama tulivyotangulia kusema baadhi ya watu huwa wanaswali tarawehe katika hali kama vurugu fulani au shamra shamra za aina fulani ambazo ni za kikabila au za kimila fulani. La, watu wafanye katika khushui, kusiwe na makelele, adhkari zile zifanyike taratibu kwa sauti ya chini, kwa maana pengine hata ikiwezekana kila mmoja peke yake, sio kwa sauti kubwa na maneno mengine ya ziada na vurugu. Basi msikiti unakuwa kama vile ni shamra shamra fulani ambazo kwa kweli si katika za kiibada, bali pengine za kiada, za kikawaida. Kwa hiyo inatakikana watu watunze akhlaqi za misikiti, watu wasifanye fujo misikitini, kwa maana kunyanyua sauti kubwa kali kabisa za kufanya adhkari, bali wawe katika sauti ya chini kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotutaka katika Qur'ani kwamba tumtaje yeye kwa unyenyekevu na kwa udhalili, kwa unyenyekevu na kwa khushu'i. Udhkur rabbakum tadarruan wa khufya duna aljahra min alqawl, kwa maana mtajeni Mola wenu kwa unyenyekevu na kwa ukimya, bila ya kunyanyua au bila ya kupiga makelele. Kwa hiyo utakuta anatutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala tumtaje, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna Allah yuhibbul abda, hakika Allah anampenda mja, idha dhakarahu, anapomtaja, taharakati shafatahu, midomo yake inakuwa ni yenye kucheza. Kwa hiyo haipendezi tu mtu anamtaja Allah, au vile kwa mfano mtu anaswali alafu anafunga mdomo kabisa, kimya kabisa, wala haujigusigusi mdomo wake mpaka anakuja kutoa salamu, hali kadhalika amefunga mdomo wake, yani anageuka anatoa salamu kimya, maana hazungumzi chochote wala hachezeshi midomo yake, bali anapitisha tu pengine katika nafsi yake. La, hii sio adhkari iliyokuwa ni nzuri. Inatakiwa kuchezesha midomo, na kama ni sauti basi inatoka sauti ndogo ya kiasi, lakini sio makelele yale ambayo pengine huwa tunayashuhudia katika baadhi ya maeneo wakati watu wakisimama katika kufanya ibada hizi za qiyamul layli au za witri. Wa Alqama bin Qais, na vile vile katika huyu sahaba Alqama bin Qais qala bitu ma Abdullah bin Mas'udi, huyu ni tabi, alilala kwa Abdullah bin Mas'udi ambaye ni sahaba aljalil radiyallahu anhu, laila, wakati wa usiku. Faqama Abdullah bin Mas'udi akasimama awalu laila, mwanzo wa usiku. Thumma qama yusalli, akasimama anaswali. Fakana yaqra'u al-maghriba, fakana yaqra'u qira'atan al-imamu fi al-masjid yurattil. Alikuwa Abdullah bin Mas'udi anasimama usiku anaswali, na kisomo chake kilikuwa anasoma kwa vile imamu wa msikitini, kwa maana alikuwa haendi kwa haraka. Yurattil, anasoma taratibu kwa tartili vizuri. Wala yarju biyasma' man hawlahu, anakuwa anatoa sauti ambayo pengine anaisikia mtu aliye pembezoni mwake tu. Hata law yabqa min alghalsi, mpaka inapobaki muda mchache, illa kama baina al-maghribi ila al-insirafi minha thumma autara. Kwa hiyo unapobaki muda mchache, anaona sasa inaingia alfajiri, basi anaacha kuswali, anaswali witri, kisha anaingia kuswali swala ya alfajiri. Hii zote ni bayanati na hizi zote ni mafundisho ya kuonyesha jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoivisha hata hawa wanafunzi wake. Kwa hiyo kama ambavyo masahaba wamemrithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi hali kadhalika tunatakiwa tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa hawa masahaba zake ambao wamerithisha, wanachuoni na wachuoni wakaturithisha mpaka labda na sisi leo alhamdulillah tunajiita kwamba ni Waislamu, lakini hatutakiwi kutofautiana sisi Uislamu wetu na wale waliokuwa kabla yetu. Sisi tunatakiwa kufanana nao kwa maana ya kufanya yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha. Kwa Kwa hiyo Uislamu ulikamilika kipindi kile, na hivi sasa vile vile ni huo huo. Hauwezi sisi tukaongeza chochote, hautakiwi kuongeza mazushi yoyote kama ambavyo pengine baadhi ya watu wanaongeza katika ibadati mbalimbali, bali inatakiwa sisi tusimame vizuri, tuweze kujiweka katika manhaji iliyokuwa ni sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo tutakuwa tumeridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah taufiki atufikishe katika yale ambayo anayaridhia na atusamehe pale tunapokosea. Tuishie hapo kwa siku yetu hii mpaka tutakapokutana tena kwa mara nyingine. Tunasema subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey.